Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji mzuri wa kipindi chetu cha tafakari. Siku ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana ametupa, na tunayo tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Luka sura ni ya 9. Luka sura ya 9 na mstari tutasoma kuanzia mstari ule wa 37. Luka sura ya 9 mstari wa 37 inasema, ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, na kuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi, ila kwa shida akimchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuchukuliana hata lini? Mlete mwanao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yanaonyesha ni jinsi gani kijana huyu alivyokuwa anateswa na yale maroho ama mapepo ambayo walikuwa wakimvaa na kumtupa chini na kumpiga na kumchubua na kufanya hili na lile katika mwili wake. Lakini nataka unipe masikio yako asubuhi ya leo. Ninamwona Roho akisema kitu juu ya jambo hili, ya kwamba kijana huyu baba yake alisema ni mwanawe wa pekee, wa pekee, manake hakuwa na mtoto mwingine. Inawezekana katika maisha yako una kitu ambacho ndicho hicho unachokitegemea na hauna kitu chengine, kwa maana huna replacement, kwamba kikiondoka, kikifa, kikiharibika, utakuwa na kitu chengine ambacho kinaweza kikasimama kama mbadala. Kwa jinsi hiyo umeweka moyo wako hapo na unakitegemea. Yamkini ni kazi, yamkini ni mume, yamkini ni biashara. Inaweza ikawa chochote kile ambacho moyo wako umeenda hapo. Lakini nataka niseme na wewe jambo hili. Wakati ambapo tukimwangalia baba huyu anaelezea ni jinsi gani shetani alikuwa akimuingia huyo mtoto, na wewe hicho unachokitegemea yamkini kile unapojaribu kwenda nacho unashangaa kinapigwa. Shetani anakipiga, anakichubua chubua. Maanake ni biashara, unatazamia kupata faida, unashangaa ukienda faida haipatikani. Unatazamia hiki, unaona faida imeshuka. Umeweka tumaini lako huku, unaona hiki kimeharibika, mara kimeharibika. Basi unabaki kuishi katika masononeko na kustruggle, na wakati mwingine unaona inaenda vizuri. Kijana huyu, baba huyu akapeleka kwa wanafunzi wa Yesu kijana yule, lakini hawakuweza kumponya. Alichomwambia Yesu, alihitaji msaada wa Yesu. Na wewe nataka niseme na wewe hili. Ninajua tuko watu wengi tunapita katika mambo mengi magumu ambayo ndio mategemeo yetu. Msichana amekaa akaolewa, akaona sasa naenda kutunza nyumba yangu, naenda kutunza mume wangu na familia yangu, nimepata pumziko. Anafika kwenye nyumba ya mume, mume anakuwa shetani. Analala nje, anampiga, hampi pesa ya chakula. Mwanamke anaanza kuhangaika, mara amemfukuza. Mategemeo na matazamio ya yule mama ama dada yanapotea, yanafifia. Umepata kazi, ukajua sasa maisha ndio haya, nimeanza maisha mapya. Lakini ghafla unashangaa kule ndani ya kwenye kazi kuna milolongo, migogoro mingi ambayo inaumiza moyo wako mpaka unatamani kuacha kazi. Maana kazi inakuwa mzigo, badili ya kukubeba wewe inakuwa mzigo mzito na wewe unashindwa kuubeba. Unaenda unafikia mahali Unaona, nafanya biashara, biashara yenyewe inakuingiza kwenye madeni, badili ya kula unaanza kulipa madeni. Yani unakuta tu vitu vinaenda hivyo. Pepo mchafu anakuja anaanza kubingirisha biashara yako. Na inawezekana ulienda huku na kule, umejaribu kwa waganga maybe, wewe ambaye hujampa Yesu maisha, na hata wewe ambaye umempa Yesu maisha, yamkini ulikuwa tempted, ulidanganyika ukaona kwamba Yesu hawezi, ngoja mimi niende huku. Umezunguka huku na huku kwenda kuomba, kuombewa kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mume wako, lakini kile unapoombewa unaona mambo yanazidi kuwa mabaya. Bahati nzuri ukakutana na habari za Yesu Kristo aliye kweli, ambazo nakupa habari hizo leo asubuhi hii, ya kwamba yeye anaweza yote. Anaweza yote. Anaweza yote. Hata kama ulizunguka wapi, usiseme kwa sababu nilienda kwa mtumishi yule akashindwa, Yesu ameshindwa. Hakuna lisilowezekana. Nasema katika Yeremia, yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Alafu akakuuliza wewe swali, je, kuna jambo gumu lisiloliweza? Jibu ni hili. Unamjibu wewe sasa, hapana. Maanake ni nini unapojibu jibu hilo? Unaondoa kukata tamaa ndani yako ambako kumekaa kukaathiri maisha yako baada ya kuona uharibifu ukiwa umefanyika kwako. Baba huyu alikata tamaa, lakini alipomwona Yesu na akampeleka mtoto yule, ndio akamweleza habari hizo. Akampeleka mtoto yule kwa Yesu, na alivyoeleza yote hayo, Yesu alisema mlete mwanao hapa. Na leo asubuhi Bwana anasema ilete kazi yako kwangu. Uliipeleka kwa wanadamu, ukaweka tumaini lako kwao, lakini weka tumaini lako kwangu. Lete biashara yako kwangu. Mlete huyo mume wako ambaye ni kichwa ngumu, mlete hapa. Lete huyo mke wako ambaye asikii, mkorofi, mlete yeye hapa. Lete hao watu ambao ni wakurutu, unasema wanantesa mpaka umehama mji, unahama mtaa, unahama nyumba kwa sababu unasema kuna watu visirani hapo. Walete hao visirani mbele za Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana kwake Yesu. Kila kitu kinawezekana kwake. Alimwambia mtu yule, mlete hapa. Alimwambia nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Kwa sababu ndani yenu hamwezi kuamini. Leo niko na wewe katika neno hili kuleta tumaini jipya kwako, kwamba muamini Yesu. Huko ulikozunguka, yamkini uliweka tumaini lako kwao. Leo badilisha mwelekeo, weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu anasema njoo hapa, lete hapa kazi yako, lete wokovu wako, lete kila kitu chako, lete watoto wako, leta kila kitu chako cha maisha, lete hapa, weka chini ya miguu yangu, vyote hivyo vitakuwa salama. Basi ukashangaa kwamba wakati unapoanza kujenga tumaini lipya kwa Yesu, mara pepo huyo para, mstari wa 42, mbele ya Yesu pepo anajitutumua, anataka kumwonyesha yule mtu huyo unayepeleka kwake hawezi, nimevuruga tena. Wakati ukiwa sasa Bwana anakushughulikia, unaona mambo yanakuwa mabaya zaidi ya yale ya mwanzo. Unakata tamaa, unasema sasa hii nini? Yesu alisema mlete hapa. Tena namsogeza kwake, na tena pepo anamwangusha chini mbele yake Yesu. Kweli Yesu ataweza kumponya? Kama upepo wa kumwogopa Yesu, sikiliza nikueleze. Dalili za kuonyesha vurugu wakati Bwana anashughulika na wewe ni dalili za kuonyesha kushindwa kwake shetani. Kwa hiyo anakutengenezea wewe mazingira ya uondoke hapo, ukate tamaa. Lakini ili mradi ulishafika hapo mbele za Yesu, hakuna jambo gumu asiloliweza Yesu. Mkono wake sio mfupi hapa hata ushindwe kuokoa. Ili mradi umeshafika hapo mbele yake, pepo yule hawezi kusimama zaidi. Biblia inasema alimbwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, Kamrudishia baba yake ali mzima. Watu wakashangaa. Watu wamekucheka, waliokupeleka huku na kule, na ukafika mahali ukaona umekwama. Waambie ya kwamba nimeamua kutulia kwa Yesu, yeye anaweza. Na hata ukiona mambo yamechachamaa wakati umeamua kutulia kwa Yesu, jua ndio mwisho wake ye huyo anayekutesa. Maana kama pepo mchafu huyu alijidhihirisha mbele za Yesu, ndio ulikuwa mwisho wake. Ilikuwa lazima ajidhihirishe ndipo Yesu ashughulike naye. Udhihirisho wa ubaya wowote unaoonekana kwako ni nafasi ya uponyaji na matengenezo mazuri kwako, ukiitumia nafasi hiyo vizuri. Leo shika neno hili ambalo ni tafakari yetu Bwana ametupa. Peleka maisha yako kwa Bwana, hata ukiyaona yanaharibika. Watu wengi walivyoambiwa peleka maisha kwa Yesu, wakakubali wakampokea Yesu. Walipoona mambo yanatikisika, wakarudi tena kule. Nasema na wewe usirudi nyuma, usirudi nyuma. Huo ndio ulikuwa umefika mwisho wa pepo. Watu wengine pepo alikuwa ashafika hapo mlangoni, lakini wao wakamrudisha ndani. Usimrudishe ndani, usirudishe uharibifu ndani. Mahali ambapo umefika kujikabidhi kwa Yesu, simamia hapo. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Ni neno la kututia moyo. Hakuna jambo gumu kwake yeye ambaye ni Bwana wetu. Anaweza, aliweza na bado anaweza. Mtumaini yeye, ataweza. Mkabidhi njia zako nawe utathibitika. Yuko kwa ajili ya kukuthibitisha asubuhi ya leo. Wacha tuombe maombi hayo. Kuanguka, kushindwa, kukata tamaa, wacha leo Bwana atuthibitishe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na uweza. Maisha yetu yaliishi katika kukata tamaa, katika yale yalikuwa yanajionyesha kila wakati ambapo adui alisimama katika kazi zetu, biashara, watoto, waume na maisha yetu kwa ujumla. Tulikata tamaa, tukapoteza tumaini letu kwako. Lakini neno lako la tumaini ambalo umetuletea siku ya leo limerudisha tena uhai wetu. Nasi tunaomba rehema, ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukatupe neema ya kusimama, ili utukufu wako Baba uwe pamoja nasi. Tuko mbele zako sasa, tunakubali kusimama na tumekubali hatutakuacha. Haijalishi shetani atajiinuaje. Nimetambua ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako ambalo ni gumu, ambalo haliwezekani. Yote yanawezekana kwako, hata shetani anawezekana kwako, kama jinsi ilivyofanyika kwa mtoto huyu na ikafanyike kwangu leo. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako, chini ya uweza wako. Jidhihirishe katika kazi yetu, dhihirisha uweza wako katika biashara zetu, dhihirisha nguvu zako katika familia zetu. Kwa utukufu wako Baba, kila mwenye ndoa Bwana ukamtetee, kila mwenye biashara ukamtetee, kila mwenye kazi ukamtetee. Tetea maisha yetu ya wokovu yanayolegalega na ukatusimamishe tena kwa utukufu wako Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen, na Mungu akubariki.